Hivi kwani kwenda kliniki mpaka upande bajaji?
Yaani siku ya kwanza tu kwenda kliniki unataka nitembee. Wewe vipi mjomba tumbo? Eh?
Ah.
Hebu wajibika basi hata kidogo jamani.
Umeona leo ulivyopendeza?
Unamaanisha nini?
Umevaa nguo za kustiri mwili.
Unamaanisha nini? Eh?
Maanisha nini?
Unapenda kujilamba wewe mzee wewe.
Acha hizo nguo zako za kila siku mabega wazi, kila siku mabega wazi. Kama mtafuta muhifadhi. Ushapata hifadhi mama, tulia, ogope sikikala.
Ovyo. Yaani na joto hili unataka univeshe mjalbibi mie? Eh? Inahusu? Yaani mtanikuta nje. Dereva jidebele kishafika.
Ah, yaani ndo jamani jamani. Yaani umedhamiria hivyo? Umesema nenda?
Mimi naenda msibani.
Ah, sasa sikiliza, hapa inabidi tukupe lift mpaka hapo na nini? Alafu kwa tu changiane nusu kwa nusu, au sio?
Kwani nyinyi mnaenda wapi?
Sisi tuende kliniki. Unajua sikiliza, mamako muda sasa umefika. Au sio bwana kwenda kliniki ndo nampeleka. Na siku hizi si unajua tena. Yaani kwamba mtu lazima awe na mumewe au sio bwana, mume anakwenda kumpeleka mke kliniki na nini. Alafu mimi ndo nakwenda yani.
Ah, kwa kweli namfurahia huyo anayekuja. Labda shida anaweza kumtengeneza baba mpya kwake.
Wewe ndezi nini? Wewe mimi sijawahi kutengeneza. Wewe, mimi nimekulea muda mrefu, mimi nimekulea toka ukiwa hivyo. Mpaka sasa unafikia nipe hiyo. Nimeongopa mimi kataa.
Unaanza kuharibu maneno.
Eh.
Mimi nimekuwa baba bora muda wote kwako na Solo. Wewe mwenyewe uliacha shule ili.
Ukaona maneno ya Sola. Mimi baba bora kitambo. Wewe si mwenyewe umekimbia shule? Umekwenda chimbo kutaka kwenda kuenda shule, si ndio wewe? Acha undezi wewe.
Oya jamani, hebu twendeni basi, vipi huko? Ah.
Na binti Msumi ndo unatoka hapo.
Utamvunja.